Nikiwa naelekea kuhitimisha kabisa, ndugu zangu, mniruhusu kwa ridhaa yenu nieleze tabia kuu mbili za kiongozi. Tabia ya kwanza ya kiongozi, uongozi sio kuamua kila kitu, bali ni kutathmini kila kitu, faida na hasara zake. Kwa hiyo tathmini ni tabia moja kubwa ya kiongozi katika kila maamuzi anayoyafanya. Ninakumbuka hadithi fulani ya sungura na simba. Wanyama walipokuwa sehemu katika mbuga fulani, walifikiria wapate wapi viongozi wa kuongoza. Katika kula walizopiga, kula ya ushindi ilimwangukia bwana simba na sungura. Sasa wakati wa maisha yao mbugani yanaendelea, likatokea janga la njaa. Ukame ukatokea, wanyama wakaanza kupukutika. Wale viongozi wakashauriana, wakasema kwa kuwa nyasi zipo, walisema kwa kuwa nyasi zimekauka na wanyama wanakufa, wengine wanaokula nyasi, tushauriane hawa ambao wanakosa nyama, wanyama wanaokula nyasi wamejificha, tuwaruhusu hawa wanyama wanaokula nyama wale sehemu ndogo ya wanyama wanaokula nyasi. Na ushauri huo alitoa sungura mwenyewe ambaye pia ni muhanga. Simba akatafakari kwa kina, akakaa chini, akatuliza mawazo, akaona ushauri wa bwana sungura ulikuwa unatija kwa wanyama wenzake wanaokula nyama. Akaafiki. Basi walipotoa lile adhimio, wanyama wanaokula nyasi wakasusa. Wakasema kama njama ni ya kula wanyonge ili wenye nguvu waendelee kudumu, hatuko tayari kwa jamii yenye umoja, wala hatuko tayari kuishi kwenye mbuga. Dhoruba iliyotokea na timbwili lililofuatia, wanyama wote walihama mbuga, na hata simba na sungura hawakuwa viongozi tena, kwa sababu waliowafanya kuwa viongozi hawakuwepo tena katika mbuga. Na hata maisha yao hayakuweza kuwa mazuri, maana wanyama wengi walipoteza maisha na kijiji na nchi ile haikuweza kuendelea tena. Lakini tabia nyingine ya pili ya kiongozi ni kusikiliza sana watu kuliko kusikiliza kitu kingine chochote. Kiongozi bora anatumia lugha ya watu kujibu hoja zao, anatumia maneno yao kuwaelekeza, anakopi lugha zao kufafanua dira yake alionayo ili kuwateka kifikra na mawazo kuingia katika mipango na mikakati aliyowaandalia kunusuru maisha yao. Kuna ndege mmoja maarufu sana anaitwa kasuku. Huyu ndege ana tabia moja. Ana uwezo wa kunakili sauti ya mtu aliyepo karibu akazungumza mbele yake. Tabia hii huwa inawavutia sana wanadamu, wanatamani kuishi na kasuku, kwa sababu wanapozungumza sauti zao kasuku huwa anazirudia kwa bashasha na utulivu wa hali ya juu. Nini maana yake tabia ya kasuku kwa kiongozi? Watu wanapenda kujisikia wao kuliko kukusikiliza wewe. Wasikilize watu, tumia maneno yao, tumia lugha yao kuzungumza na kuwasilisha kile ambacho ulitamani kujua, wakijue. Kwa mfano, ukitaka kutatua kero kwa kuuliza maswali, atakayeuliza swali lirudie kwamba mheshimiwa, tunatoa pesa lakini kila siku tunateseka. Na wewe kwa heshima na tabia kama ya kasuku, lirudie tena swali. Kwamba tunatoa pesa lakini hatujui zinakokwenda, si ndivyo? Ndio. Watajisikia vizuri kwa sababu wameisikia sauti yao kutoka kwako, na kisha maelekezo yote yatakayokuja watayasikiliza.